Si wimbo wa Alikiba umetoka inaitwa Mvumo wa Radi na ndio tumepokea number 1 on trending sasa hivi kupitia YouTube. So tunapiga ama tunakusanya maoni mbalimbali ya wadau ambao wamesikiza huo wimbo.
Yeah.
Kama tuko na moja kati ya wadau wakubwa kabisa mziki Tanzania, Bwana Zeki DJ.
Yo yo. Yeah.
Umeisikia ngoma ya Alikiba na umeiona pia eh?
Yeah, nimesikia na nimeiona.
How do you feel? Ikoje?
Yeah.
Umeionaje?
Kiupande wangu sijaipenda sana, lakini good. Nzuri.
Good.
Yeah.
Sasa kama DJ wanasema hujaipenda sana, unatoa idea hutoipiga kwenye radio ama?
Ah, mimi nafuata mashabiki. Nafuata mashabiki wakiipenda.
Kwa hiyo DJ unaendeshwa na mashabiki.
Yeah.
Okay.
Nafanya kitu ambacho mashabiki wanataka.
Kwa hiyo hupigi kwa mapenzi yako, utapiga kwa sababu ya
Yeah, speaking kwa mapenzi yangu, yeah, kwa mashabiki wa nje.
unahisi kachemka wapi katika ile ngoma?
Ah, ile mipigo ile ya dushelele kabisa, dushelele. Ukiangalia kidogo cheketua nini? Yeah, hivyo.
Kwa hiyo unahisi angeimba vipi ingekuwa sawa?
Angeendelea na mfumo wake ule wa Seduce Me kidogo.
Na vile.
Yeah, ngoma kama zile.
Ya, bado tunapiga story na wana nini hapa, tumewaibukia kwenye chimbo moja takatifu sana. Bwana mambo vipi brother? Shwari, baridi, barafu.
Halali.
Mzuka.
Yeah, good man.
Umeisikiza ngoma ya Alikiba?
Yeah, basically nimesikiliza hiyo ngoma.
Na video umeiona pia?
Yes, and video also so.
Na kipi umependa zaidi, video ama audio?
I think nimependa video vile ambavyo idea and the creativity, so director ukimwona vile ambavyo amechukua zile shots zile and the storyboard ambavyo iko, I like that kwa sababu in business wise alikuwa anataka kutangaza bidhaa yake mpya ambao wengi tayari wanaizungumzia huko. And upande wa audio I like, nimependa tu melodies but nini kusema nini, tumerudi miaka mingapi nyuma, karibia miaka 3.
Mitatu mitatu, ya.
Back in them days, Dushelele, do you know Dushelele?
Ya, naenda dushelele.
So and Mwana, you understand? So ukiangalia kwamba no new, lakini hivyo kwamba tunarudi kwenye sebene, so lakini picha ambayo mimi nilikuwa nadhani kama Alikiba aweze kurudi nayo ni kuona kwamba Alikiba kwenda international zaidi, sound international.
Okay.
Kwenye Aje remix ambako amefanya na MI, ulikuwa unasikia Caribbean. It's a sound, it's a urban sound, it's a man, unanielewa?
Yeah, I understand, yeah.
Na pia vile vile kwenye nini, kwenye Seduce Me alikuwa anaenda mbele zaidi, umenielewa kwamba alikuwa anaenda mbele na alikuwa na sound kweli, ilikuwa na sound kwenda international. But
Kwa hiyo unahisi ameturudisha Bongo Flava na hujapenda hicho kitu ama?
yes, siwezi kusema kwamba binafsi yangu mimi kwa ukubwa wa Alikiba nadhani kwamba hakudeserve kuja na comeback hii hapa hii ya kuturudisha ile Bongo Flava ile, vile ambavyo wanasema kwamba tumerudi kwenye Bongo Flava ile, lakini mimi nilikuwa nadhani ingependeza zaidi kuona tunamuona international side, sound international.
Okay. Bwana vipi mzee? We mrefu sana ese.
Sana sana
Yaani unanipa kazi baba wewe yani. Anyway, umeisikiza ngoma ya Alikiba?
ziwani. Ya, nimesikia.
Umeisikiaje na video umeiona?
Weke YouTube sio chukua video hapa.
Ni ngoma kali na ni ngoma ambayo inaenda kuwa hit song. Ngoma imefanyika fresh, japokuwa ngoma inaonekana kama ni sample ya ngoma zake alizofanya way back. Ukisikiza Dushelele unaona kabisa ni melody zile zile. Ukisikiliza pia Aje unaona kabisa ni midundo ile. Nadhani kwa vile amefanyia production katika studio ile ile, producer yule Mani Water, ndio maana ametuletea flavor ambayo tumeishaisikia, lakini ni ngoma kali na ni ngoma ambayo nadhani itakwenda kuwa hiti kutokana na kwamba Kiba ana fan base kubwa.
Okay, sasa ukiambua sasa Seduce Me na hii mpya, wewe unasimama wapi?
Mimi ni fans wa mziki mzuri na always napenda mziki mzuri. By the way, hii ngoma ni kali, lakini mimi bado sasa hivi nitaikubali Seduce Me. Kwa Seduce Me alikuja na mtindo tofauti, style tofauti aliyoimba, lakini ngoma ikawa kali, lakini hata pia hii ni nzuri.